Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Bado tupo kwenye mabanda ya Nane Nane jijini Mbeya katika viwanja vya John Mwakandale. Naona hapa bango limeandikwa Tamtam Tanzania. Tamtam Tanzania, naona picha za maepo. Tuingie ndani tujue wao Tamtam Tanzania wametuletea nini siku ya leo. Habari kaka.
Salama salama.
Nimeona pale mmeandika Tamtam Tanzania afu nimeona tu picha za maepo, sijaelewa elewa.
Sawa. Sisi ni Tamtam Tanzania, tunahusika na kilimo cha apple. Tuna ofisi mbili kutoka Iringa pamoja na Njombe Makete.
Okay. Tofauti ya haya maepo hapa niliyoyaona na maepo yale ya South Africa ni nini?
Tofauti yake ni kwamba sisi tunachukua vikonyo kutoka nje, kutoka Marekani, Afrika Kusini, Japan, tunaingiza nchini, tunazalisha wenyewe hizo mbegu. Kwa hiyo zinakuwa mbegu bora zaidi kwa sababu tunachagua aina ambazo zinakubali kwenye ukanda wetu wa kitropiko, ukanda wetu huu wa Afrika hapa Tanzania.
Okay, tofauti ya maepo haya ambayo tumeyazoea na hepo hizi ambazo mnazizalisha, japo mmeniambia kwamba mnachukua vikonyo kutoka nchi tofauti tofauti. Tofauti yake ni nini?
Tofauti yake ni kwamba zile apple za zamani walizonazo zilizokuwepo, zile ndogo, hazina ubora kwa sababu ni za zamani. Lakini hizi tulizoingiza saa hizi ni hybrid, ni nzuri ambazo zinakubaliana na mazingira ya kwetu huku kwa ukanda wetu na zinakuwa kubwa na ni tamu zaidi.
Okay. Utofauti wa radha ama virutubisho vilivyopo kwenye epo hizi na epo zingine?
Virutubisho almost ni vile vile, haviwezi kuwa tofauti, lakini sasa tunachoangalia ni kwamba ule ubora wa ile apple inaweza ikavunwa ikakaa kwa muda gani kabla ya kuharibika.
Okay, sawa sawa. Na maepo haya yanastawi sana kwenye maeneo yenye hali ya hewa ya aina gani?
Maepo haya sana sana yanastawi maeneo ambayo ni ya baridi kama nyanda za juu kusini, mikoa ya Njombe, Iringa na Mbeya.
Okay. Sasa unaweza kuniambia, naona hapa kuna miti, sample za miti tofauti tofauti, na miti hii naona kama ina majina hivi. Kuna Shell of Alabama. Tofauti ya miti iliyopo hapa ni nini? Naona majina tofauti tofauti.
Hapa tuna aina mbili ambazo tumezita kama sample, tuna Ana, tuna na Shelf of Alabama. Lakini kwetu sisi tuna aina nyingi zaidi ya 39, lakini hizi tumezileta kama sample za kuonyesha wakulima kwamba tuna aina mbili ambazo tayari zinafanya vizuri zaidi. Kwa mfano kama Ana na Shelf of Alabama zinafanya kwa pamoja kwa sababu zinaanza kutoa maua kwa pamoja na zinasaidiana katika kuchavushana ili kuweza kutoa tunda bora na tunda kubwa.
Sawa sawa. Unamshauri nini mkulima ambaye bado hajaanza kukifikiria kilimo cha maepo?
Tunashauri sana wakulima wengi watumie wa engage kwenye kilimo cha apple kwa sababu Tanzania inatumia zaidi ya bilioni 120 kila mwaka kuagiza apple kutoka South Africa. Wakati huo huo Tanzania tuna maeneo mazuri ambayo apple inaweza ikazaa vizuri na ikakubali kama nyanda za juu kusini. Kwa hiyo nawashauri sana kwamba tuhamasike sana kulima kilimo cha apple tuweze kuzalisha na tuweze kutosheleza Tanzania yetu.
Sawa sawa. Unahisi mtumiaji wa hii Shell of Alabama na hii mbegu nyingine ya Ana, kuna utofauti gani yani katika utumiaji wa hizi mbegu mbili tofauti?
Hazina utofauti, ila tofauti yake ni kwamba tunda muonekano wake, lakini kwenye utamu wote ni ule ule tu, hazina utofauti. Ila chenyewe inavyoonyesha hapa ni kwamba Ana inatoa matunda muda mmoja na Shelf Alabama. Kama Shelf Alabama ni baba anamchavusha Ana ambaye ni mama. Kwa hiyo zote zinachavushana kutengeneza umbo moja la apple kwa wastani unaotakiwa.
Okay, kwa nini mliamua kuiita Ana hii mbegu moja na nyinyi nyingine mkaita Shelf of Alabama?
Hii hatukuita sisi, ni mbegu ilipochukuliwa. Kwa mfano kama Ana imetokea Afrika Kusini, lakini Shelf Alabama imetokea Marekani, jimbo la Alabama, inakuja ikiwa hivyo hivyo Shelf Alabama. Yeah.
Okay, gharama za kilimo cha maepo zikoje kulinganisha na vilimo vingine?
Gharama ya apple sio kubwa.
Kwa sababu apple, wakulima wengi tunawashauri sana walime apple, kwa sababu apple ni kilimo ambacho hakihitaji gharama, kwa sababu hakihitaji kutumia chemical sana, inahitaji utumie mbolea ambayo ni samadi, na uzuri haina mzizi wa kwenda chini, kwa sababu shimo lake unachimba wastani, na unapopanda mti wako hauhitaji kwamba utaspray dawa, haihitaji, haina magonjwa mengi. Ni mti sana sana ambao ni mzuri sana kwa wakulima wengi na washauri walime.
Okay, sawa sawa. Nimependa hili jina. Mimi hili jina limenivuta sana kuingia hapa. Jina linaitwa Tamtam Tanzania. Kwa nini mliamua kuita Tamtam Tanzania?
Tuliita Tamtam Tanzania kwa sababu tunahusika na vitu vitamu vitamu kama apple unavyoijua ni tamu, pia tunahusika na strawberry na yenyewe unaijua ilivyo tamu. Ndio maana tukaita Tamtam Tanzania.
Okay, nashukuru sana. Na hii ni Tamtam Tanzania hapa ndani ya viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya kwenye maonyesho ya Nane Nane.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.